Leo hii tupo kwenye boda boda tour. Tunapanda bodaboda watu wote, tunazunguka mji mzima wa Dar es Salaam kwa ajili ya kufikisha ujumbe wetu tuliokuwa nao. Tunauamsha tu mji, tunauchangamsha tu mji ili watu waweze kujua kuna tukio gani tarehe 8 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tunapopita barabarani na bodaboda zaidi ya 200 zikiwa zinapeperusha bendera ya Simba Sports Club, wakiwa wamevaa matisheti mbalimbali ya wadhamini wa Simba na bendera za Simba zikipepea na wakipiga honi, inaamsha mji na watu wanajua kitu gani kinaendelea. Lengo letu watu waitambue Simba Day na wafanye maamuzi kuhusiana na Simba Day. Maamuzi ambayo mtu anatakiwa kufanya ni maamuzi ya kununua tiketi na kwenda kwenye tukio letu la wiki la Simba Day.
Mpaka sasa pengine mwitikio uko vipi kwa Dar es Salaam, lakini pia mikoani mipango iko vipi kuelekea kufanya hamasa kuelekea tamasha hili la Simba Day?
Mwitikio ni mkubwa wa watu kununua tiketi. Tungependa kuwasisitiza watu wanunue tiketi zao mapema. Kwa wale watu wa kujivutavuta na kusubiri dakika za mwishoni, sio kwa uwanja Uhuru. Uwanja Uhuru ni mdogo, inaingiza mashabiki wachache. Kwa hiyo ukiendelea kusubiri subiri unajipotezea nafasi ya kuhudhuria tamasha hili. Na mwanasimba, ukose vitu vyote katika maisha yako, lakini katu usikose kuhudhuria Simba Day. Historia ya Simba Day ni unforgettable. Historia ya Simba Day huwa inadumu milele na milele. Utakuja kutamba na kuhadithia baadaye ya kwamba ulihudhuria kwenye miaka 90 ya Simba kwenye siku yetu ya Simba Day. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, lakini ni waombe na kuwahimiza wana Simba kuongeza kasi ya ununuzi wa tiketi, kwa sababu tukio linalokuja mbele yetu ni tukio bora kweli kweli kihistoria, lakini ni sehemu ya burudani ambayo huwezi kuipata popote. Ukiachilia mbali utambulisho wa wachezaji tunakwenda kuwaona kwa mara ya kwanza. Kuna burudani kem kem za wasanii, kuna matukio ya kuvutia ya kustaajabisha, yote unayapata kwenye tukio hili la Simba Day. Kwa hiyo sio tukio la kukaa na kuliangalia nyumbani, ni tukio la kila mwana Simba kuja uwanjani. Kwa ubora wa Simba Day, tiketi ilipaswa kuwa imeshaisha mpaka hivi sasa, kwa sababu kuchelewa kuliona tukio hilo ama kukosa kuliona tukio hilo uwanjani, unakuwa umekosa kitu cha thamani kweli kweli kwenye maisha yako mwana Simba.
Tutegemee surprise yoyote kuelekea Simba Day?
Yeah, surprise zipo za matukio na mfululizo wa shughuli mbalimbali. Isingekuwa busara kustaja kwa sababu unakuwa umeua surprise yenyewe, lakini yale ambayo uliyaona mwaka jana, mwaka huu unakwenda kuyaona yakiwa bora zaidi. Yapo matukio mapya, yuko mpangilio mpya, burudani mpya, kila kitu ni kipya ambacho unakwenda kukiona siku ya tarehe 8.
Wewe binafsi umekuwa ni mtu ambaye ukiingia kwenye tamasha la Simba Day na ubunifu tofauti tofauti. Msimu uliopita umeingia kama komando semaji. Pengine vipi kwa msimu huu umejipanga vipi na watu wategemee kitu cha ziada na cha tofauti?
In fact nimehangaika sana kutafuta wataalamu wanaoweza kurusha ungo angani.
Ndio nataka kuingia hivi.
Lakini yes, lakini nimepambana, nimempata bibi mmoja kutoka Mpanda. Yes, yeye ndo atawasili hapa Dar es Salaam siku ya Ijumaa.
Semaji.
Yeye ni mtaalamu. Wataalamu wengi niliopata wana uwezo wa kurusha ungo usiku. Sasa tukio letu sisi ni la mchana. Kwa hiyo nikapata expert mmoja ambaye yeye ana uwezo wa kurusha ungo mchana. Kwa hiyo atawasili hapa Ijumaa, tutampokea. Ijumaa hiyo hiyo tutafanya majaribio katika uwanja wa Uhuru.
Wewe mwenyewe.
Tuone namna gani tunaweza tukakaa kwenye ungo watu wawili, tukapaa tukaingia pale watu wakashuhudia. Kwa hiyo nisingetaka kutangaza mapema namna gani nitaingia kwenye Simba Day, lakini nawatangazia tu kwamba nitaingia na ungo na tayari nimeshapata mtaalamu ama expert ambaye ataongoza huo ungo. Bado tupo kwenye majadiliano, tutumie ungo moja ama tutumie nyungo mbili, kwa maana yeye kila mmoja akae na yake alafu aniongoze. Kwa hiyo hiyo ndio staili ambayo nitaingia nayo kwenye Simba.
Na tunaamini itakuwa ni staili ya kuvutia sana, ni staili ya kimaajabu kweli kweli.
Kwa nini umechagua umbwa sasa?
Tunajaribu kuja na vitu tofauti. Tushakuja na ngamia, tushakuja na nani sijui ya komando, tushakuja na Wamasai.
Farasi.
Sasa vitu vinaisha. Na ubunifu unatakiwa kila siku kila siku uendelee. Kwa hiyo baada ya kuchakata mwaka wote tukasema no, hebu acha tuingie na ungo. Tunafanyaje sasa? Tukatafuta wataalamu tukapata, lakini wengi wakasuggest wao ni wataalamu wa usiku tu. Lakini baada ya kutafuta sana tukampata bibi mmoja kutoka Mpanda, akasema mimi mchana naweza nikaruka vizuri tu.
Ahmed, kuelekea Simba Day mmetangaza main artist ambaye atakuwa ni Ali Kiba. Maneno yamekuwa mengi kwamba kwa nini msanii anajirudia rudia kila wakati. Hili limekaje kwa upande wako?
Anajirudia kila wakati.
Yani kwamba kila Simba Day msanii anakuwa ni ile imekuwa ni tumeona comment nyingi za watu. Pengine hili kwako unalizungumzia.
Sasa waambie watuchagulie msanii ambaye ajirudii. Waambie watuchagulie msanii ambaye ajirudii.
Hiyo ni sio shida.
Wakituletea msanii ambaye hajirudii tutamtumia.
Pengine tutarajie nini kwa Alikiba? Pengine tunatarajia vitu vizuri kutoka kwake, tumeshuhudia nyimbo nzuri msimu huu. Yeye kama yeye pengine amejipangaje kuwapa burudani wanasema?
Amejipangaje yeye atakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuelezea. Lakini ninachofahamu ni kwamba kwanza kuimba kwenye Simba Day ni heshima kubwa sana ambayo kila mtu anatamani kuipata hiyo heshima. Ni platform ambayo ina uwezo wa kukufungulia kurasa nyingi kubwa za kiburudani. King Kiba msimu huu amejipanga vya kutosha sana. Ameshaimba Simba Day mbili, lakini hii Simba Day ambayo anakwenda kuimba ndani ya miaka 90 ya Simba itakuwa ni ya kipekee sana. Kwenye upande wa performance ambayo ataitoa, lakini kwenye upande wa selection ya nyimbo ambazo ataimba safari hii. Kila mwana Simba ambaye ataingia uwanjani tarehe 8 na atamshuhudia Mfalme Ali Kiba akiimba, atashuhudia kitu cha tofauti sana kwenye performance ile, na kila mmoja ataridhika kwa ubora na kazi kubwa na nzuri ambayo Kiba ataifanya siku ya tarehe 8.
Ahmed, tunaelekea kwenye Simba Day. Zimebakia siku mbili mpaka hivi sasa tunavyoongea. Mpo kimya sana kwenye usajili. Tutegemee mchezaji mwingine akitambulishwa ama mmemaliza?
Tumeshamaliza.
Usajili mmemaliza?
Shamaliza.
Mmefunga.
Shafunga. Timu yetu inajitosheleza. Shamaliza.
Kwa upande wa mashabiki semaji, pengine namna ambavyo wataingia, tayari mipango imepangwa kwa maana ya kuvaa sare moja.
Ya, tena umenikumbusha jambo la msingi. Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba wote ambao watakuja kwenye tamasha letu la Simba almaarufu Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8. Tangazo rasmi ni kwamba sare yetu ama uniform yetu ama vazi letu ama mtoko wetu siku hiyo ni jezi nyekundu tena mpya ya Simba Sports Club. Hairuhusiwi na haitakiwi kuvaa jezi ya rangi nyingine siku hiyo. Tunataka uwanja mzima wa watu 20,000, uwanja Uhuru, itapakae damu nyekundu pale, zitatapakae jezi nyekundu za Simba Sports Club, na sio nyekundu ya Manchester, ni nyekundu ya Simba Sports Club, na sio nyekundu ya mwaka jana, ni nyekundu ya msimu huu. Yaani ukigeuka kushoto nyekundu, kulia nyekundu, mbele nyekundu na nyuma nyekundu. Kila mtu avae jezi nyekundu, ili mtu hata mgeni akipewa picha anajua hii ni taasisi ambayo imejipanga na rangi yao mama ni nyekundu. Najua rangi nyeupe ni nzuri, watu inawapendeza, lakini Simba Day sare yetu ni nyekundu. Najua kuna vidada venyewe vinapenda kuvaa rangi ya bluu, akavaa na bukta yake nyekundu ama ya nyeupe, anawaka kweli kweli, anapendeza. Lakini tarehe 8 sare yetu ni jezi nyekundu. Kila mwana Simba avae jezi nyekundu. Na kama hujawahi kabisa kwenda kwenye Simba Day, hebu wewe mwana Simba tu wewe mwenyewe ujisikie aibu yani.
Aone haya.
Yani wewe tu wewe, yani wewe unakuwaje mwana Simba hujawahi kwenda Simba Day? Utaenda tukio gani kama Simba Day hujawahi kwenda? Kwa wewe mwenyewe tu mwana Simba, sasa mimi Simba gani? Simba gani mimi sijawahi kwenda kwenye Simba Day Kuungana na wenzangu. Kwa hiyo kila mwana Simba ahakikishe afanye anachoweza kufanya tarehe 8 aje uwanja. Nilitegemea hivi sasa watu wangekuwa wanalalamika tiketi zimeisha, uwanja mdogo, si umeelewa hivyo eh?
Kwamba
Kwa hiyo tuongeze kasi ya ununuzi wa tiketi na jezi yetu siku hiyo ni rangi nyekundu.
Kwa maana ya burudani sasa uwanjani, kikosi kinarejea bila shaka.
Timu iko njiani hivi sasa inarejea Dar es Salaam, itafika hapa majira ya mchana. Moja kwa moja watu wataingia makambini. Tutaanza maandalizi sasa ya kuelekea katika tamasha letu na wageni wetu, kwa maana timu ambayo tutacheza nayo kwenye mechi ya Simba Day ni timu ya Kenya, Kenya Polisi, timu ya polisi ya Kenya ambao wao wanatarajiwa kuwasili tarehe 7 kuelekea katika tarehe 6 kama sikosei, kuelekea katika mchezo wetu huu. Maandalizi kwenye upande huu anakwenda vizuri na kila kitu kiko sawa sawa. Mageti yatafunguliwa saa 4 asubuhi na ukiingia tu saa 4 asubuhi unaanza kupata burudani zako hapo hapo. Yani ukiingia tu na burudani hapo hapo, yani haina kusubiri hiyo.
Unaingia saa 4.
Yani kwa hiyo ukiingia tu unaanza na kucheza hapo hapo. Kutakuwa kuna wauzaji mbalimbali wa vinywaji, yuko Mokola atakuwa anauza Mokola, kwa hiyo usiogope kiu. Lakini kutakuwa kuna vyakula vinauzwa mle ndani kuhakikisha kwamba mtu ukiingia mle uwanjani unakuwa hauboreki. Tangazo moja muhimu ni kwamba tunakwenda kwenye uwanja wa Uhuru ambao umefanyiwa marekebisho makubwa sana. Fedha nyingi zimeteketea pale kwenye kurekebisha ule uwanja. Vyoo vimetengenezwa vizuri kwa standard ya maana kweli kweli. Rai yangu kwa wanasimba, tuwe wastaarabu kama ambavyo desturi yetu ilivyo. Tusifanye uharibifu wa aina yoyote ule uwanjani, hasa kwenye eneo la vyoo. Ingia zako msalani, fanya unachokifanya, safisha, acha koki ya watu, acha bomba la watu likiwa katika hali nzuri. Niwaombe sana wanasimba tuzingatie hilo, na kila mwanasimba kwanza awe nani? Awe mlinzi wa nafsi yake, na kila mwanasimba awe mlinzi wa mwenzie. Ukimwona mwenzio anang'oa koki, mwambie hapana, hizo sio tabia za Simba Sports Club. Ukimwona anajifaragua faragua, mpige hata ngumi kumkumbusha kwamba unatakiwa kuwa mimi naamini tutautumia uwanja Uhuru na tutauacha ukiwa salama salmini, na kila mmoja atatoka pale uwanjani akiwa ameridhika, amepata burudani safi, ameenjoy, na tumewaandalia burudani ya kiwango cha hali ya juu kweli kweli.
Semaje? Kwa wakati tunakuja hapa ulikuwa umepakizwa vipi sasa safari hii ya kurudi?
Leo ni siku ya bodaboda, bodaboda tour. Kwa hiyo hakuna kupanda gari. Nimekuja na dereva wangu K Mziwanda, dereva mzuri kabisa.
Na unarudi naye?
Sina hakika kama ana leseni, lakini ni dereva mzuri. Hana mashaka hata kidogo, anazingatia sheria za barabarani na anazingatia usalama barabarani. Tumekwenda, tumefika salama Mbagala, tutarejea tena tukipanda kwake yeye. Tutapitia Temeke, Pile, Sudani, Stereo, tunarudi tena mpaka uwanja Uhuru. Tunaamini katika msafara wetu wa bodaboda usiopungua 300 hakutakuwa na madhara ya aina yoyote, na niwakumbushe ndugu zangu wa bodaboda tour wazingatie sheria. Unapiga no linda, lakini piga kwa kuzingatia usalama wako na usalama wa mwenzio. Sio kapiga no linda mwenzio yuko hapa ukamvunja mguu. Hatusaidii kutibu mtu.
Shukrani.
Shukrani sana.
Mmemaliza? Mmetosheka?
Jua kali.
Jua kali.
Hata la kubumba bumba hamna.
Lakini wewe wanasema kama mweupe kwenye kuendesha pikipiki naona umepakizwa.
Pikipiki naweza kuendesha.
Au sio vitu vyako?
Pikipiki. Pikipiki, guta, toyo zote mimi nasukuma vizuri tu.
Na hiyo nolindo unaipiga fresh.
Mimi ndo mbaya kaka. Sema kaa mbali. Kinifyatuka imekutoa utumbo. Lakini tupo kwenye mazungumzo na ule mtaalamu wangu wa ungo anifundishe.
Akuendeshe.
Anifundishe mimi mwenyewe namna ya kuendesha mwenyewe.
Wewe unautumia ukikaa peke yako.
No, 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 kwenye hii siku ya Simba Day.
Niingie nikiwa naendesha ungo mimi mwenyewe.
Na uvaaji ni kama ule ule wanaotumia.
Umeona mpaka no, nitavaa nitapendeza vizuri tu. Ule si ni usafiri tu wa anga. Ungo.
Nilikusikia na kutoa hapo nje kidogo. Nilikusikia ukihojiwa mojawapo kwenye redio, wakasema kuhusiana na usajili ambao umefanya Young Africans, Peter Shalulile, ukashangaa kwanza ukasema ni kama haukutishi usajili ambao umeufanya Young Africans.
Bado anacheza kwani?
Shalulile.
Kwa nini sasa sicheze? Yupo tambulisho juzi.
Kama mchezaji au kama kocha?
Mchezaji kama mchezaji wa kutumainiwa kabisa.
Hapa amekuja kama mchezaji. Na mapokezi yake yalikuwa mazuri. Watu wamekesha Jangwani.
Utambulisho wa kipekee kabisa.
Usiku saa 5.
Na amesema alivyosikia tarehe 12 kuna mechi ya watani wa jadi, akasema mwili wote ukasisimuka.
Amesema anaitaka
Tukutane tarehe 12. Maneno hayatatosha. Tukutane tarehe 12. Tukutane tarehe 12.
Confidence kubwa sana sema Simba Sport
Simba ina Doumbia. Simba na Doumbia, mtu wa magoli.
Hapo juu hapo.
Akifumba macho anafunga, akitoa macho anafunga. Asiwe Doumbia mtu wa kawaida. Tukutane tarehe 12. Sisi tuko tayari. We are very ready. Doumbia mashine yuko pale.
Moja mtaja Libasse.
Ustaji au wengine.
Doumbia pekee.
Doumbia peke yake tu anatosha. Unajua nani? Kuna kidonge fulani nyinyi nitakuwa mjakikuta sababu mmezaliwa hivi karibuni.
Kidonge gani?
Unakiweka kwenye maji. Afu yale maji yanakuwa salama kwa kunywa.
Ndio.
Amkijui
Nakifahamu
kinaitwaje?
jina ila
Ndo jui. Water guard.
Water Guard.
Hicho kidonge cha water guard unakiweka kwenye maji machafu. Kinaua vijidudu vyote. Maji yanakuwa salama kwa kunywa. Huyo ndio Doumbia.
Kwa hiyo Doumbia
Doumbia anasimama mbele pale kama striker mshambulizi peke yake. Mama mae. Anafunga mwanaume yule.
Maana mechi mbili
Goli mbili.
Juu anaenda, chini anakwenda, ana nguvu, ana maarifa, ana uwezo wa kuizima mali, hata refa akija asimpe. Nyie Doumbia ni hatari. Nyie si mmemwona kwenye TV. Nyie mjamuona vizuri. Hiyo Doumbia mnamuona kwenye TV sio huyo mnayemuona nyinyi. Doumbia halisi mtamuona tarehe 8 ya mwezi wa 8.
Okay.
Ndio tutamtambulisha pale kwa mara ya kwanza. Bonge la baba jitu kweli kweli liko serious na kazi.
Sio vile tunamuona kama
Nyinyi si mnaangalia kwenye TV ya Chogo.
Funga mechi.
Mnamuona anafanana na nani? Anafanana na Karabaka. Doumbia ni hatari kaka.
mashine.
John Bocco wa 4 ndio anampata Doumbia mmoja.
Aende hewani sana.
Vibaya mno Afrika Shiba. Nakwambia.
Kwa wana Simba wasiwe na pressure, striker wanaye.
Kwa hiyo watachagua wamuite Water Guard au Osimhen.
Doumbia ni hatari ndugu zanguni. Doumbia. Nyie mjui vizuri Doumbia. Yaani hisi maneno hayatatosha.
Sababu wana Simba walikuwa wanyonge sana, pengine walivyoona Shalulile katambulishwa.
Hizo ni mbwembwe tu. Mpira ni pale uwanjani. Sisi tuna watu pale uwanjani na kusimamishia Doumbia pale kama mshambuliaji wa peke yake. Alafu nyuma anamweka Chama Mwamba Lusaka. Kushoto namweka Libasse Gueye, kulia namweka Oura. Juu ya Oura namweka Kaleso, juu ya Libasse Gueye namweka Ibrahim Jabar. Pembeni yao namweka Mpanzu. Wewe.
28 na 6.
Yaani mimi naweza kucheza mechi bila beki. Simba hii hapa hii. Nacheza mechi bila beki. Na napanga kuanzia namba 8 tu. Naweka Ibrahim Jabar, naweka Mwamba Lusaka Chama. Naweka Kagoma, naweka Mpanzu. Naweka Anicet Oura, naweka Kaleso Mahahalwa, naweka Ibrahim Doumbia pale. Wewe, nisipokufunga goli 10 sijui.
Usije na huyu tena Zanzibar.
Mbona inakuwa kama ndani 7 kipa wa 8 hiyo tena.
Kaka ni hatari. Hapo nimetoa kipa, hapo kipa anabaki kwa ajili ya kuokota mipira na kuanzisha.
Hapo Rushine hayupo.
Lakini Rushine hayupo, Toura yupo, Kibabage hayupo, huku nani Kapombe hayupo.
Mimi nina mawinga tupu na washambuliaji tu na ninakufunga bila mashaka ya aina yote, kwa sababu hakuna namna wewe unaweza ukachukua mpira ukaanzisha mpira alafu nisikufanyie pressing pale mbele nikakupokonya na nikakufunga. Haufiki kwetu kaka. Yaani hiyo vita mimi ni kama Marekani napigania kwako. Sijui umeelewa eh? Ikishindikana natafuta nchi nyingine na kwenda mimi na wewe nakwenda kupigania nchi nyingine, kwangu hapaguswi. Ndio Simba Sports ya safari hiyo kaka. Ni hatari mno, ni hatari sana kaka. Hii Simba inatishia, hii Simba ya Champions League kaka.
Champions League material.
Ni hatari. Tumalizeni tukasali swala hiyo.
Shukrani sana.